Vita ya Issa Azam pamoja na Mange Kimambi, hatimaye sasa hapa katikati ameingizwa mfalme wa mziki wa Bongo Flava Ali Kiba, na watu wengi pia hawajapendezewa na kitu ambacho amekifanya Issa, kwa sababu hii ni skendo ambayo si kila mtu alikuwa anafahamu kwamba Alikiba amewahi pia kuhusishwa na skendo za kishoga. Unajua hii ndio skendo ambayo inamtafuna sasa hivi ndugu yetu Issa Azam kutokea pale mitaa ya Kariakoo, ndugu yetu ambaye kiukweli inawezekana hili bifu hulifahamu kiundani, maybe nimekimbia sana, so isbera pia nikakujulisha kiundani. Inawezekana pia umepita huko Instagramuni umemwona Issa Azam akiwa analia, sasa huelewi chanzo kwa nini mwamba anatokwa na machozi mtoto wa kiume kupitia hizi hapa mitandao za kijamii. Lakini pia niliona Juma Lokole ameposti video clip ya Issa Azam akiwa analia na akasema pia kwamba leo bwana Issa umenitia aibu sana, unalia eti kwa sababu ya maneno ya kwenye mitandao. Ejama, kuna time pia niliambiwa ni bora mtu akakutia hata kwenzi, yani bora akakutia hata banzi la kofi, lakini si kukutukana, kwa sababu matusi ni miongoni mwa vitu ambazo zinaumiza sana. Yani mtu akikutukana inauma na inauma ile kinomanoma. So nilikuwa napitia pia baadhi ya ujumbe hapa. Huyu ni miongoni mwa mashabiki kutokea Kenya kwa mashemeji zetu pale. As you know, pia RK Alikiba yuko na mke wake ambaye Bi Amina kutokea pale nchini Kenya. So Alikiba pia ni miongoni mwa mablaza ambao wameiconnect TZA pamoja na Kenya vizuri tu mpaka sasa hivi wanaendelea kuishi, japo hapa katikati kulikuwa na changamoto kidogo. Sasa ndugu yangu bwana Issa Azam amehusishwa na Mange Kimambi kwamba anajihusisha na mambo za kishoga. Yani ni kwamba story imekaa hivi. Mange bwana aliweza kuposti kupitia app yake ile pale application yake kwamba Issa Azam kachafua hali ya hewa. Sasa hali ya hewa kaichafua vipi? Alikuwa anadai kwamba Issa anatoka na bosi wake ambaye anajulikana kama Rampart Electronics. Ni blaza ambaye ni mfanyabiashara ambaye sasa hivi ni maarufu sana hapa nchini Tanzania, lakini hasa hapa jijini Dar es Salaam. Sasa story bana ilianza hivyo, na baadaye baada ya kuposti hiyo video clip, baada ya kutoa hiyo taarifa kwamba watu wakimbie kwenye Mange hapo, baadaye Mange hakuweza kufanikiwa kuposti hiyo video clip na Issa akaanza kupiga kelele kwamba naomba ipostiwe hata kama nitakuwa nimevaa boxer, itoshe kuonekana huo ni ushahidi wa mimi kujihusisha na hayo mambo. And baadaye tena tukaona mke wa Lampard mwenyewe analalamika kwamba Issa anatoka na mume wake huyu ambaye ndio Lampard mwenyewe, amepelekea mpaka Lampard mwenyewe sasa hakai hata na familia yake nyumbani kwake. Kwenye hiyo nyumba alikuwa anakaa yeye, amemtimua mke wake na anaishi na bwana Issa. Sijui unaelewa mambo hizi bwana. Kuna time pia nimewahi kuzungumza kwamba si kwamba wanaume siku hizi hawapo, tupo, ila namba inazidi kupungua kwa sababu kuna wanaume pia wanajitoa kwenye mstari. Sema hivyo, so inawezekana nimekupa mwanga kidogo. Asa baadaye baada ya Issa Azam kujitetea sana, watu wakasema Issa, mbona unajitetea sana bro, kama ujihusishe na hizo mbanga si utulie? Lakini Issa hajatulia, ameenda mbali zaidi. Kwa siku ya jana usiku, nafikiri jioni hivi, Issa alifanya interview ambapo humo ndani pia alimtaja Alikiba akiwa anaendelea kutaja ndugu zake ambao wameumizwa na skendo yake hii ya kujihusisha na ushoga. Mtazamaji, nikujulishe tu kwamba ziko skendo ambazo hapa duniani haijalishi unafanya ama ufanyi, ila ikisha kupata ni ngumu kuifuta kwenye jamii. Yaani mtu akishakusingizia wewe unatoka na mtu fulani alafu ni bosi wako, kwanza kisaikolojia pale kazini kwenu hauwezi kuwa na amani. Haijalishi sasa unatoka naye ama utoki naye. Mawili sasa, uache kazi, na ukiacha kazi pia watu watajua huko huko huwa mnakutana, ubaki kazini, lakini ndio hivyo, wewe na bosi wako mbaki kuangaliana kwa aibu, sijui nisemaje. Lakini pia ameenda mbali Mange kwa kusema pale kazini kwao Issa Azam amekuwa ndio kama mke wa bosi, wafanyakazi wote wanalijua hilo kwamba yeye ndiye mke wa bosi pale ofisini kwao. Sasa hizi ni skendo ambazo kuzifuta ni kazi, inabidi utumie nguvu mingi. Issa amepambana kiukweli, na baadaye pia baada ya kutaja watu kibao, kwa mfano alitaja kwamba hii skendo imemzalishia familia yake pamoja na mke wake, kwa sababu kwanza ana watoto 6 mpaka sasa hivi. Je, angekuwa gasho ama shoga angeweza kuzaa watoto wote hao? Kuna taarifa ikatoka tena kwamba alizaa hao watoto ili mradi kujificha kwenye vimvuli vya hao wanawake ambao amezaa nao, ili kuonyesha kwamba yeye hajihusishi na mambo za kishoga, yani kana kwamba unajua kwamba wapo wanaume ambao wanajihusisha na hayo mambo, lakini pia uwezo wa kuzaa wanao. Bwana, ndio maana juzi kati ulisikia kuna story kwamba kuna mwanamke mmoja aliwapa mimba wanawake wenzake jela huko nchini Marekani, na hii ni mara baada sasa ya kuaminika kwamba huyu mtu sasa hivi amekuwa shoga na ameweza kujibadilisha maungo yake, yeye sasa hivi ameamua kujiita mwanamke. Wakajichanganya huko gerezani, wakamweka kwenye gereza la wanawake. Sasa si aliwaonyesha cha kuwaonyesha na akawapa ujauzito. Kwa hiyo hivi ndivyo Mange amekuwa akidai kwamba hiyo isisafishe kwamba Issa afanye hizi mambo, lakini mpaka sasa hivi wanasema hawa wanawake ambao Issa amezaa nao aliwaoa kama watatu wanne, hayupo nao tena sasa hivi. Watoto wake wanalelewa na bibi yake, yeye anaishi nyumbani kwa blaza yetu Lampard Electronics. Kwa hiyo amemuingiza Alikiba kwa kusema Alikiba pia amewahi kupata skendo kama hii ya kujihusisha na ushoga, lakini yeye ndio alipambana sana Kariakoo nzima kuhakikisha anamsafisha. Nikufahamishe pia, maybe hufahamu kama Issa Azam ni ndugu na Alikiba for real. Yeye ni ndugu wa damu kabisa, ni mtoto wa baba mkubwa na baba mdogo, lakini amekuwa hapendi kabisa anachokifanya Alikiba, amekuwa akimshabikia Diamond Platnumz. Watu wanasema ulienda kwa Chibu kwa sababu ulikuta Kiba kama hafagilii mishi ambazo unazifanya. Je, ama mambo ni mengi. Sema kutokana na ufinyu wa time itoshe mimi kukujuza hiko. Hiko ndicho kilichomkuta Ali Kiba, na mpaka sasa hivi hajaweza kujibu pia juu ya tuhuma hii ambayo ameweza kuitoa Issa Azam. In short ni kwamba mashabiki wa Ali wamenyoka naye mpaka sasa hivi, wameendelea kumwashia moto kwamba mtu achie mfalme wetu. Mange pia amemwashia moto Issa, amemwambia kwa sababu umeanza kumtafuta mtu ambaye namkubali Alikiba. Alisema yani kwa Alikiba usiniguse kabisa hapo, utanichafua nyongo sasa hivi. Amezungumza maneno mengi Mange mpaka matusi yapo humo ndani. Anasema anampenda sana Alikiba na huenda pia angejichekesha chekesha tu sasa hivi angekuwa hata na mimba yake Alikay. Inawezekana pia amewahi kupita naye, maana Kiba naye ni mwingi wa mambo, sio kitoto. Japo Issa pia alisema kwamba amewahi eti kuwa kwenye mahusiano na Mange mwenyewe, Mange Kimambi. Bwana, mambo ni mengi sana. Sema kazini wako sasa hapa, mimi naitwa Samba. Sema I believe pia nimefanya kile ambacho nimetumwa na uongozi wangu. See you next time.